Ah, go on.
Straight out of Kilgoris.
Yeah. What up, what up? Welcome to the A Side Podcast. Hapa ndio sipiga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment and share.
Yeah man, safi sana, niko best.
Rada mse. Uko fiti? Ah, wazi wazi.
Yeah man, nashukuru.
Hata mimi niko sawa, ha?
Rada safi, kila kitu poa, tunashukuru bana.
Alhamdulillah. Kabisa jo, kabisa jo. Man, umekuwa fiti kabisa.
Nimekuwa best. Siwezi complain, kazi imekuwa fiti. Siku 6 zimeisha. Leo ni kulala.
Ni rest day mama yangu.
Rest day. Yeah man.
So pia nyi mko fiti jo. Karibuni hapa ni East.
Yeah.
Msee, what has been happening? Msee, ulicheki rally jo.
A lot bana. A lot has been happening. Yeah, Mr. Larry Madowo.
Manze jo, huo ndio the last person nilikuwa na expect kwa hiyo harusi. Hata hadi alikuwa amematch na hiyo theme ilikuwa sijui ni brown ama ni green.
Alikuwa brown, eh?
Yeah, brown.
Kumaanisha alikuwa na memo.
Alikuwa na invite, alikuwa ajua kenye na happen jo.
Yeah.
So do you think watu wanafaa kumcancel? Next time kukiwa na maandamano kumwambia zi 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 zi. Ama still we need him. Tuna need CNN watukave jo.
So hiyo story ni hard sana msee, cause Larry alicover a lot of hizi maandamano.
Yeah.
Yeah, so actually alikuwa like akifika tu akitokea like kesho kuna protest, jamaa sha board, unajua juu huu ni international journalist ana operate ya different from a different, wako based wapi, US ama?
Asha board na atuoneshe hiyo journey yote. Yeah, si ndio? I think US, CNN iko US.
Yeah, so unacheki, so he takes flight, ndo huyo ana record, ana share selfie akiwa kwa flight.
Anakuwa I think ni kama
So wase walikuwa wanafikiri ako anti-government, okay, but this guy is a professional journalist, so whatever he was doing alikuwa anafanya kazi ya journalist.
Yeah.
Hakuwa ati he's doing so because he's anti.
Oh, ile job ya journalism pale kwa streets.
Yeah, sasa hiyo ndo kazi yake alikuwa anafanya, na alikuwa ametumwa, si ati alikuwa anajileta, unaona?
Ni correspondent wa Africa nini hizi mavitu.
Exactly. And so because of
Na so na hii ni personal life.
that thing ya kukuja kucover, kuexpose the rogue administration, people thought ako side yao, unaona?
See, yeah.
Yeah, so hapo ndo wasee wana get twisted. So huyu msee alikuwa anacover hizi protest nini nini, ana expose rogue government.
Sahii anadishi na wao.
Mbona sahii ako na wao? No, he was just doing his work.
Yeah, alikuwa job, eh.
And actually to me, na feel like it took him a lot of courage kwenda kusalimia president, yet few years, like a year ago alikuwa anamuexpose na administration yake, unaona?
Yeah, by the way. Na hata sahii tunajua kuwa na maandamano kesho. Tutamwona kwa streets na kale ka press.
See, yeah, exactly. I think yeah, atakuwa kwa streets. And also, aside from being a journalist, akona personal life.
Ngako na personal life pale kando, eh.
So last night, like jana usiku ni
Muliongea? Ay, vile umeinsist last night, last night.
jana usiku nikiwa street za IG nilimit na picha yake TBT akiwa na huyo jamaa anaitwa
Bubu wa Charlene. Hata simjui jina mama yangu.
wakiwa, I think they met somewhere in Europe 2018.
Hapo. Oh,
Yeah, so means this are all time buddies. Ni wase wamejuana tu for some time.
Oh, umejua na for long.
Yeah, so it's like kuna like if it's your friend, man, you have to go that far for him, unaona,
Lazima show up. Usiconfuse hii professional life na personal life sasa.
na personal life.
Enyewe.
Yeah, so that's it. That's my take. But I would still, at the end of the day, sijui ningesemaje, asiende ama asiende. But for me, I think
Kwani ilikuwa option nzuri. Juu unajua pia hakuna vile nitainvite hii wedding, najua ni ya mtu wa president na ni turn down.
yeah.
Sidhani kuna mtu yote ati aliinvitiwa akasema sitaenda.
No, it's not even ati mtoto wa president.
Based that niko fiti, I think nita show up. Na ni mbeshte yangu anaoa.
Si story na mtoto wa president, cause if you were invited Nawe si best ya udem ama uboy anaungenda, ama we si best ya president.
Na nimepigwa ka invitation hapo.
Like out of nowhere unaletewa kadi tokea.
Ka invite. Mzee, kuongea tu kweli, mi niko excited, ningeenda.
I think kuna hiyo really is it for real?
Ningekuwa like ndaona Sudi na kina nani?
But
Sasa nione haya manyang'ao.
yeah, but okay, ina feel
To some extent ile yenye
but sisi at our level tutakuwa excited.
yeah, at our level tutakuwa excited.
Kuna msee hata kuwa excited, tuseme
But then kulingana na ile exposure tuseme yeye anakuanga nayo, wale wote wameinterview, si wote wameinteract na wao.
yeah. Ameinteract. So wewe itakuwa like ni a lifetime opportunity.
Hayuko excited lakini
So yeah, I think tunaweza kuwa, yeah, sitasema siwezi enda, naweza enda cause maybe, but again, I don't know, but for Larry kwenda ilikuwa tu decision yake na I don't think ita affect kazi yake.
on normal ground sisi.
If Kenya kutakuwa na nini kesho, I think atakuwa hapo, na kama ni kitu mbaya ata chant down government.
Yeah, haifai ku affect. Atatokea. Yeah. By the way, na hata wakipata na interview atauliza zile hard questions like, yo, wase wanateta hivi na hivi, what is your government doing?
Exactly.
Juu kama huyu msee amemjua since huko 2018 na nini, na upigwe hiyo invitation, huwezi kosa kushow up cause ati
How far can you go for your friend?
How far aje?
Like we ikue situation kama hiyo sasa.
Aha. Na msee ameniinvite na ati watu wanakula ngori juu ya nini?
Umse ile familia wasee hawaitaki iko na nini nini nini, alafu msee anaoa kwa hiyo familia ni best yako.
Na umepigwa ka invite. I think nita show up. Muri wangu nita show up definitely.
Exactly. Kama ni mori yako umeenda juu ya mori wako, ujaenda juu ya familia ama nini.
Nita show up. Hii siku hatupigi hizo politics na nini. Hii ni purposely nime show up wedding ya beshte yangu hapa. Enyewe hapo I think wase wafai kumkulia ngori.
Yeah. Yeah, Lynn Ngugi jo amekula nare jo.
Niliacha akitisha akisema waandae party ya wase wenye wako invited. Tupatane tu tukule biriani mamcheti alafu tuende home.
No, si kila mtu anaweza kuwa invited. So I think not a big deal. Kama ukuinvitiwa, it's okay.
By the way, na hapo kwa nini tuseme nilicheki vida fulani, Raila Junior akiwa kwa fence akibonga na kwa same event.
Same event, right? Yeah.
What do you think? Mbona wakakazi hata villagers wa hiyo area? Oh, yeah, by the way. Kaisi jo joto kidogo. So why do you think si villagers wangekubali tu wase wa hii mtaa wakam?
Hizi vitu msee zina happeningi kila mahali, sio kwa president peke yake. Yeah, I've seen them even kwetu. I've seen them in my neighborhood. Si kwetu kuna magalis na wameolewa, and it's the same process. You cannot invite everyone.
Hadi villagers.
Hadi vile, yeah, uta invite.
No, siku harusi tupatane kukuwa na kitu kama matanga pia mnataka to show up na
Let me tell you, when we are preparing for something like that. Yeah, no, see, wacha nikwambie, you cannot reach kila mtu. So what happened normally, like huko ushago, like mi huenda ile church, so nitaenda church niseme on this particular day kutakuwa na pre-wedding ya msichana wangu, so mkuje tujibambe nini nini, hey, you all invited.
You're all invited.
Okay, wase kadhaa watameet kwa barabara, but how often do you see even the villagers ukiwa home? Kuna msee mnaweza maliza wiki hamjaonana, mwezi hamjaonana, cause kila mtu aga shughuli zake.
Yeah, mnaweza kaa before hata mjaonana.
So those who get to, na wengine tu wanaambiana wanaambiana wanaambiana, that ina working hivyo, so you can't reach out to kila mtu. And now these are president, kwani anaishi ushago?
Zi aishi huko.
So how often does he see these people? Oh, like
Tuseme aishi huko, si ndio? But mimi kaa village wa mtaa, naweza taka kukamia wedding. Kudishi tu. Hata tuwekeni tent yetu pale na nyinyi iko pale. Tunaweza elewa juu security reasons. Nyinyi mtakaa pale ni sawa. But sisi mcheti leteni side.
Yeah.
Hiyo buffet.
So food tu ndo issue hapa.
Food hapo ndio issue. Hata wase wako na show up juu ya kitu kingine. Juu hata hao si wote ukiuliza huyu boy anaitwa nani hawamjui. Si ni food.
So wasa alikuwa anaenda kula.
Si tunataka hii food pia sisi tusherehekee bana.
Ah, zi.
Imekuja kwa hii kijiji yetu na tuwezi tokea kwa hii harusi.
Aha. Kaa ni food anaweza wekea bash tu, like wewe kujeni mkule nini nini. So
But umecheki?
tuache kuwa petty in some way. I'm not siding with him.
But vitu zingine ni kawaida. Hata hizi event tukiziod kule ushago kwetu, you can't reach out to all the neighbors, all the villagers wakam. Hao walikuja kwa fence cause wana but they wengine maybe walikuwa wanakuja kuona maybe attention ilikuwa hizo choppers na land, big cars and all this, so they'll go there to see.
Ngoja kila msee. Wazee mandege, manini, magari. Yeah. So
Naona, so it's not a big deal ati ya kuita wasee ama nini nini. Yeah.
Jo, mimi ninge prefer jo sisi wote tuende tudishi jo. Oh, hata angesema tumewa invite.
Kama wale anaweza fika, yeah, because of security reasons anyway, kama hiyo ni enough reason, then wasetiwe tu maskani yao pale wakule.
Yes, I think sa hiyo ndio kitu tunaweza sema. Yeah. Ndio hiyo. Hata kama tutakuwa tunaona sisi tusetini tu hapa, si ni kudishi tu na masoda.
Yeah. Yeah.
Hadi na juu iko kwa budget yetu already, juu hii stuff yote niko sure si ndio tumeilipia.
Yeah. Hata you've heard the people harusi tu watu wa kawaida wanasema tu ni only invite.
Tukule tu. Yeah. Yeah, by the way, pia harusi ya kawaida tu unapatanga oni hivi.
Yeah, so yeah, watu waache hizo, watu waache hizo.
Alafu umecheki manzi ameenda honeymoon on a private jet.
Yeah.
Mama yangu pesa ni mzuri, god damn. Unacheki hiyo video wanaonyeshana hiyo ndege mzima wako peke yao.
Pesa ni mzuri.
Destination ndio hawajatuambia ni wapi. Ungetuambia jo.
For security reasons.
Ai, maana huyo kijana yeah. But pia I think familia ni ya business ni nini TZ wako mafutani.
Yeah, wako mafuta. Ni familia yao ama, cause this guy nikiangalia historia yake inasemekana amekuwa kwa streets, he was raised by different foster families.
Aya.
Yeah. So tuseme tu ya but akapata opportunities through the, I think ni msana develop ma web nini nini, cause kuna web nilicheki alitengeneza na imesaidia over, is it 8,000 or a huge number of students to get scholarship, cause yeye alifaced so many challenges.
By the way nilikuwa namcheki kwa nini wakiongea na wazungu. Aya. So akaidevelop.
Alienda hata shule akiwa mkubwa cause alikuwa kwa streets, like alikuwa anafanyia wasee kazi apate, so because of those challenges, so akapata ma opportunities.
Shit.
So is a billionaire ama ni msee ako na maganji kwa maziwa.
Ni msee amejituma. Shit.
I think zake sasa sio za familia.
Man. And I think juu pia on a normal basis si expect patana na Charlene, unaona? Lazima ikuwe ako to another space yenye ana interact na wao design. Mimi ndakuwa nimefurahia hata kapicha, lakini yeye ile nini hata nini, it's a different space.
Na nimeona, I don't know kwa nini siku save hiyo clip, but sijui kama ni mshene ya watu ama nini, I can't scroll it nipate juu ilikuwa tu gizgiz nikiwa job. Ako engaged na mtoto wa president wa one of these Central Africa countries.
Huu boy bado.
Huboy bado, but siko sure ni au
Inaweza kuwa ni rumor, sama walikuwa pigwa kapicha msee akaitake hivyo.
yeah, but nimeona na dem mali. Huo dem mwingine ni mali kitu.
Yeah. Ni kitu mbaya. Lakini hata mimi ningependa Charlene. You know, you're the most beautiful woman shai chick.
But she looks, Charlene, she looks humble. I think nampenda tu, like ile the way anajipresent kwa public, ajipresent kama mtoto wa president, unaona? Ukiona tu dem average, I mean like si unajua Charlene hatuwezi sema ni dem average, I mean in terms of status, yeah, ako too high, ako level ingine, unaona?
Ako pale juu.
But akikuja kwa interaction na public ako too down to earth.
Anakuanga open na nini na wasee.
I remember sometimes back, best yangu fulani anakwanga mode wa hizi special schools. I think she went to visit there and akapiga picha na udem. And so of course ameka status na nikamzarada. Akaambia udem alienda shule ona je ona msee mwambo kama huyu. Amepiga zile raba za bata za tuso.
Nakaa tu.
Zile zinaitwa ngoma. Yeah, amepiga hizo like very simple.
Yeah. Ayo.
But angalia dem average status kwa society.
Ay, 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 ay.
Hata wewe times unaweza kutana tu msalimie, akose kusalimia.
Sasa,
Juu ya nini? Anaona wewe si class yake. So ashindwa wewe sasa.
tuko class the same.
Hapo enyewe boy acha ajitume.
So yeah.
Tunangoja wajukuu hapa wasilete mchezo.
I think the nilifeel I felt good for Ruto. Yeah.
Unajua kwanza alikuwa ameteta Odhis.
As father.
Alimuita Odhis ama nani? Kuna boy alitoka. Nikasema huyu nani alitoka Charlene?
Kuna boy alikuwa hapo na ni Charlene ama ni yule mkubwa?
Ai. Hiyo I think sijui alikuwa anabonga story ya Charlene.
Alikuwa anabonga tu story of one of the ama madem tu wake.
Yeah. Mde mmoja. Oh, I think alikuwa anaongea story ya ule mwingine mwenye aliolewa na Mnaija.
Akisema kulikuwa na Nyochola ama ni nani.
Boy fulani Mkenya. Yeah.
Kidogo kidogo akaenda missing, so hakuelewa rada ni gani, but yeah.
Nikisikia tibu dako ni nani? Rais, tufanye harusi kesho.
Yeah, so
Tutapendana mbele, wewe tufanye harusi kwanza. So,
nilifeel fiti the whole thing. Yeah.
lakini maboi.
Kama mzazi ukiona mtu wako akienda the right path, dem wako akiolewa the right path, yeah, it's a good thing.
Unasikia unafurahia. Na maboi rada, maboi ndio hatujaona hata boy yote anakuja. Tunamwona tu kwa matatu. Hata sijakuja tuambieni aje.
Ah, kuna dem hapa, uliona hiyo tweet?
Nimecheki ule mwenye nini ni kulaikiwa alilaikiwa ama ni nini?
No, ali tweet akamwambia mtumie TSC namba yake, kuna kitu anataka confirm.
TSC number ni nini?
Si hizi namba za walimu, employment number ya mwalimu, service number.
Nimecheki huyo mode.
Yeah.
Nakachikia hadi akisema ni kujiposition.
Yeah, ni kujiposition sio kusimp. Hey, amekuwa
Sio kusi. Lakini sioni, huyo boy hawezi wa saa hizi. Si hata mimi ningekuwa yeye siwezi. Nasikiza Kibe mbaya.
Yeah.
Na mkiniuliza swali yoyote na marriage, wewe unasikia venye Kibe anasema. Sasa hizi. Juu hii time niko mafutani, naweza build anything nataka.
No, but acha nikwambie. So what can you do with ukiwa mafutani eh?
Nikiwa kwa hiyo position.
Nini na kuprevent usioe?
Ujue mtu wangu. Siwezi, nikiwa kwa hiyo position, my options are so wide. So siwezi jilimit kwanza.
No, sasa hakuna story na kujilimit. Kuna kitu ase, kuna mistake wase umake by thinking that they have options. Yeah.
But unacheki, mimi ni mtoi, sisi tuko mafutani.
Yeah, I know as a man uko na hiyo unaweza choose, but no, ukipata mse anakupenda, achana na mambo ya option.
Naweza enda SA, naweza enda, hakuna mdem siwezi pata.
Hizo option unaona maybe hawakupendi.
Wana kujia status.
Ni status wanataka, hawakupendi. Na mse hakupendi hamwezi survive. Naona mtakuwa na hiyo pesa yote but there is no peace inside.
Hey, manze. But man, yenyewe it makes sense. Juu pia the more naona niko na options, the more mtu yote anaweza ni play. Hata kuja behave anipenda na nini, tukishaoana basi. Unajua ni hivyo. Sasa kila kitu ni yangu pia. Watu pia mimi hao maboy wa take time, wa take time. Mimi nawaambia take time. Hiyo buy mama 3.
Kama time yake haijafika, take time na
Jibambe kwanza jo, buy mama 3 hapo. Kwa but ni fiti, Charlene jo aende ajibambe jo.
Yeah man.
Lakini hiyo standard sasa yenyewe hata inafanya mtu yoyote. Sasa nikaambiwa hata ku approach mdemu wa president. Skini bila hata kunajua watu wake hata tujuangi ni wangapi. Unless kujui na tunaweza.
Amesema kuna wengine.
Kuna wengine, nikaona mtu yote wanafanana quick pass. Hey, I want to meet your dad. Me, I'm very serious. See, yeah, azi. I'm looking for a specific dad. See, by the way.
Kwanza wewe unaitwa George Ruto tu.
Nilikuwa nakwambia hizi majina. Hai, tungekuwa tuna post picha me and my bro chilling. Wewe unasema nini? Tunabaya mat, tunaita George Ruto.
Hapo sawa.
Sasa sisi wote wawili tunaitwa the same. But hiyo ya kufiti.
Yeah man.
Na wasee wasiumie na nini ngori. Juu hata hiyo invitation msee yote hawezi kosa kushow up.
Yeah.
Juu hata mimi mwenyewe naweza enda.
Yeah.
Nini ingine? Msee umecheki venye wasee walikuwa wameleta juu nani? Huyu mdem na shina Masi anaitwa Masi nani? Huyu agent fulani aliwaleta.
Oh, Masimaina.
Masi Maina.
Oh, yeah. Ndio hiyo tulikuwa tunasikiza hapa before tuanze kipindi.
Yeah. So hiyo story naichekiaje? Hebu kwanza waambie vile iko sasa.
Mimi nimecheki akisema kila job iko na challenges, which is very true, but
Yeah.
there are some challenges that can be avoided. Yeah. Number one, wewe kama agent, either uko Kenya ama uko Qatar, usilete msee hapa kama hujapata job. Ukuje kusaka job msee akiwa hapa.
Yeah.
Unaona? Hiyo ni mistake number one, cause right now job market Qatar iko chini sana. Okay?
Jessica before, eh.
And even before, it's a process when someone is here, because Many companies opt to go overseas to bring their people.
Yeah.
Najua mambo ya sponsor transfer for some time imekuwa challenge. Nowadays is kinda easy. So yeah, hiyo ni challenge number one wanaweza avoid. Don't bring people, don't recruit, ulete wasee na free visa,
Ndio walale kutafuta job.
then uanze walale, then uanze kutafuta job. Unaona? Ndio hiyo alikuwa anasema pia hiyo visa to visa transfer. I think what he was trying to say or to mean ni change of sponsorship. Wase wanakam na free visa, wanalala ama wanaenda wanatupwa mahali, then unajua wanawak na msee yako huku.
Yeah.
So msee yako huku ndo anaanza kwenda huku anasema, oh, hizi mabike za delivery akitafuta kazi.
Yeah.
Sa akiwahi ndo sasa wale wasee quick fast wanaanza hiyo process tena ya kutransfer visa and everything. So the best thing, kama uko huku, go to these companies zenye zinataka manpower, talk to them, then ukishapata, okay, we need 100 riders, now talk to your counterpart mwenye ako Kenya, mtaa, umwambie ni aje, nimepata kuna visa so moja za riders, so we now follow the process yako huko, interview nini nini, kama ni pesa wanalipa, wakishalipa wenye wamelipa full amount yenye si ni bills of course.
Agent huko mtaa. Piga interview huko, wasio wanaendesha, wase ako na experience ya nduthi na nini. Yenye tuna charge sisi.
Sasa tunawapatia visa, wanakuja straight kazi.
Yeah. So amkuji ati kulala mkingoja niwatafutie, mnakuja direct kazi.
Na trust me, hata wakikuja na visa ya kampuni, wakifika Qatar hakuna mse utasikia anasema hajakula. Kuna hizi challenges za kampuni, cause I've been in a company where I saw people wanakuja, maybe watateseka.
Yeah.
Mmefika saa 6 ya usiku, mmeenda mmechukuliwa airport, mmepelekwa accommodation. Hiyo time hakuna wase wamelala, wase office wamelala, ama maybe sometimes kuna hizi pia like umekuja Friday, ofisi jana Thursday ilifungwa saa 5 ama half day, so pesa haikuwa, so you have to wait hiyo Friday, Saturday na Sunday, maybe ofisi akifungua ndio finance wata release advance salary yenu.
Yeah, mkuja usiku. Siku yenye ofisi hazifanyangi. Yeah. Yeah.
Hizo challenges kidogo zinaweza kuwa, but si ile one month you are in accommodation and hakuna job.
Kuna job. Na si ati hata mko training ama nini, mmelala tu.
Hiyo sasa ujue hapo mlichezwa, hapo mlikuja tu na mafree visa mkadambiwa na mzee sasa akaanza kuwatafutia kazi.
Yeah, by the way.
So hiyo wanaweza sare, hiyo ni kitu wanaweza avoid, na inakuwaga ni tamaa cause they take money from people promising the jobs, and maybe the jobs na end up kuwa less than the people.
Juu by the way ni easy hivyo. Number of wase wanakaa
Maybe umepata visa 10, umechukua doa ya wasee chwani, naona. So itabidi umewaleta huku, then of course wakifika huku hakuna hiyo kazi.
by the way, na hiyo do mkishatoa ni hivyo. Juu by the way nimesikia akisema saa zingine msee anakaa ana feel medical. So tunafaa kublame nani story ya medical? Tukiwa home mliniambia 15K ni ya medical.
Challenge ingine, yeah.
Nikaenda damu kifua. Kukaa wananiambia kifua yako iko sawa.
Yeah, that means there was a foul play.
Enda mtaa.
Okay, sometimes, but because let's first tuseme hiyo medical ya mtaa number one, because ukifika huku lazima utafanyiwa medical.
Utafanya medical tena, yeah.
So huwezi toka Kenya, huwezi fanya medical ya chest Kenya leo, next week uende Qatar uambiwe leo uko sawa, si Kenya results umekam ukiwa fiti, then flight next week ukuje Qatar uende medical uambiwe uko na TB.
Yeah. Kwa sawa.
Kwanza iko sijui stage ya ngapi, haiwezi tibiwa cause kama iko early stages wanakwambia hii inaweza tibiwa.
Ati haiwezi tibiwa. Utakuwa na treatment for some time.
So wale walimisaje?
Ndio wale walimisaje.
So they always know, but ni pesa wanataka. Wangekuwa wataki pesa cause wanakwambia ngalipa 15K ya medical, then wanakutuma specific place.
Yeah. Place, si usiende yako, enda village fulani.
So wangekuwa wataki hizi pesa za medical, wangekwambia kuja na
Enda ufanyiwe medical, come na report.
enda ufanywe medical ya hizi vitu, unaona. Then kuna time nilikuwa msick, nilikuwa naenda OC, Naambiwa, naandikiwa ile kitu nafaa kupimwa. So mi ndo ndaenda kushughulika nitapimiwa wapi. Daktari tu anataka nirudi na results. Naona?
Na yeye ashakwambia enda ufanyie test ya hii inaitwa hivi na hii na hii na hii.
Na hata niambie enda mahali specific.
Sikwambii hosi specific, enda ufanywe ulete results.
Yeah. So same wanafaa kuwa wanafanya hivyo, but the fact that they tell you to go to a specific clinic means kuna mchezo.
To place specific.
So hakuna vile pale juu anataka pesa, hakuna vile ile pesa ingine sijui ni so ama ni ngapi ya visa ikitoka haitatoka.
Na najua tukikwambia umeanguka medical, hii ingine itoki. Haitatoka. But sasa
So watakwambia, "Ah, uko fiti." Then we unaenda una top up, ulikuwa umewekelea deposit, so
by the way. 15 ya medical ulete wanchoni after process. Alafu sasa ujue pia hosi msipopeana hizi feedback mzuri, mwanzo kuambia watu wameanguka, tutatoa hawa ma customers kuja saidi yenyu. Kama kila msee anakuja analipa 15K na nyinyi mnataka hizi zilizo za watu wawili ndizo tu zitafanya hii busy watoke, yenyewe utasema wako sawa.
Yeah, wako sawa. So wakikuja huku wanaanguka.
Utakuwa uko sawa, uko fiti, ukuja huku unaanguka. So who do we blame?
We blame them, we blame the agent, juu anajua mchezo.
Najua mchezo. Sa I think
Ingekuwa ni kitu legit, angeambia tu ase enda upimwe TB, enda upimwe AIDS, enda upimwe whatever ina
pimo na hii damu nini, endo angalia kila kitu na medical nilete full report.
come with full report. Akamna ripoti ya iko sawa, then we may proceed. Kama iko sawa, by the way, kunafaa kuwa na agreement. I was lucky wakati nilikuwa nakuja mimi nilikuwa nalipa kila kitu on spot, like za medical naenda iko sawa, but kama medical iko sawa, now I go to the other process.
Iko fiti tick.
Okay, the next process ni
So leta passport nini tutume.
singelipa ati like ilikuwa agreement between mimi, umse and everything, step by step.
Aha. Ndio unaenda ukilipa.
Then it turned out iko sawa, though pia results nilikuwa naogopa, nilikuwa nimepiga starehe mbaya sana, sikuwa najua nitapita.
Wewe kwanza hapo kwa damu najua unaambiwa ngo anaanza kupigisha story, toa damu, acha story mingi.
Nilikuwa naogopa.
So tuseme if nimekuja nimefail medical, wamenirudisha mtaa.
Yeah.
Agent anasema hapana, wewe labda kuna mahali ulikanyaga mali mbaya. So I think karudi, lakini unajua possibly nikirudia nikiambia medical yako unafaa urudie, nirudie nione ni kifua peke yake, tuseme
Yes, kuna vitu Huku ukiamba urudie, maybe wanaona
kifua kidogo.
inaweza tibiwa ikapona manini, yeah, like they want to get, but ile tu azi huyu ile ukiflagiwa red,
Ile once unajua ni damu, unajua damu ndio iko na shida. But sasa nikiona ni kifua, so juu I think wakwambiangi shida ni nini.
they don't tell.
So nikienda home nifikirie huu agent walinicheza ama acha niende hosi nitestiwe kifua. Nikienda hosi ni sasa ndio nipate consultation, shida ni niambiwe saa unadhani nimekuwa na hii condition for how long, for this long.
Yeah.
So ile hosi walijua nikienda. So sasa inaweza kuja na results zangu. Sasa niwaambie niaje nataka do yangu. Juu ulinituma ukijua.
Hapo, yeah, hapo na ukipata ukienda hapo Jivaji uokote lawyer.
Yeah, by the way unamsukuma mbaya.
Ah, hapo maziwa yako inarudi, na unamchuna tu ka percentage hapo.
Damages. Nataka hadi more time umeniwestia na damages na compensation na nini yote.
True.
But I think hiyo inaweza, but pia my agent wanafahamu.
Yeah.
Mimi nashinda mbona usikue true. Unajua the more that our say so, tuseme wasee so wamekam, mwambie mimi niko na job za wase 30. Hao wengine nyinyi, hao wengine 80 nitakuwa na ideas zinapatikana. Niko na WhatsApp group ndio hii. Naikanga hapa updates. Nikipata natuma requirements mnakam. First come first serve. So hawa 30 ndio nitachukua kwanza.
Yeah.
Na do yao nitachukua. Wapimwe kila kitu, hao wameenda. Unajua hawa si 30 utaniletea customer wengine wengi.
Yeah.
Juu itakuwa like yeah, huyu ni mfiti. Lakini wao ni mmekuja so haya kila mtu registration ni 2K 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 15 za medical, alafu toe so deposit.
Yeah.
So umechukua do yetu sisi wote that waende utufunge sisi watu 80 for the next 6 months. Juu pia mnachukua passports.
Yeah.
No, lakini ukiwa open uambie ni aje mimi niko na hizi jobs saa hizi na the more napata nitakuwa na update. But for now sitaki kuchukua doms yoyote na siwezi ku deliver.
Yeah. I think there are some. Kuna pia umeuliza, kuna maagent legit nimekuwa nikiona wakileta wasee. I think I know some people who waited for almost a year and eventually job ikajipa, ikaingiana.
Ikaingiana fiti. Na agent anaongea bado nini?
Hao wengine ni ile tunasemanga the love of money is the root cause of all evil.
Olive,
Unaona? Pesa si mbaya, but the keyword hapa ni love of money.
Love of money.
Yeah. Sasa hii ndo inaleta hizi vitu zote kuchezea watu kachafu. Unajua huyu msee tu ako na condition and still unachukua pesa yake na unamtuma.
Alafu bado unamtuma.
Ukijua msee tu akifika tu hiyo wiki tu anarudisha.
Ah, manze, hiyo ni mbaya.
Saa hiyo ni mbaya.
Na what do you think of msee kama mimi, tuseme ni mimi niko hapa na nafikiria acha ni coordinate na agent moja home, ni nitafute tafute, tuseme nione kampuni fulani wanataka riders, si ndio? Nione since hii sina, siwezi approach, wacha ni walete.
Yeah.
So nitafute kakeja, nikapiga double decker kadhaa, nilete wasee kama 20 niweke hapo, and then sasa ikuwe mimi ni kama agent, but sasa kakinuka itabidi niwatoke.
Ushaanza kupenda pesa.
Itabidi sasa niwatoke juu.
Juu, no, let me ask. Why bring them wakuje kuchill? We enda kwa hiyo kampuni ikwambie niaje, tunataka wasee ya kazi. Uko na nini nini, tutakupatia visa.
Yeah, tutakupea visas, ticket ni nyinyi.
Visa zikiwa, mi na reach out wasee naambia niaje, visa ndo hizi. Tunaongea nikiwa nazo ndo hizi.
Nishaona wana visa kama 20, kuna 20 ziko hapa.
Na break ya down kila kitu. So hata because usikue pia greed, unataka pia kusaidia in one way.
Yeah, usikule sana.
So una break ya kila kitu considering us wanakuja kulipa pesa ngapi? Sasa nasikia watu wanalipa 250, right?
Yeah, 250.
250 to 20, alafu unakuja kazi ya 1300. Msee man, umsee like one year.
Yeah, kuna vile bado.
Na kuna ule msee mzazi haku afford kumlipia, kuna ule amejiasilia, kuna ule amechukua loan na cheki. Man, na atalipa hii loan for how long?
Sasa imagine tuseme
Like auli atakuwa analipa tu loans na kusurvive kama ako na familia. Familia chukueni ndio hiyo kidogo, loan ndio hiyo, pia yeye hapa anataka.
na loan hapa kidogo. Tuseme umekaa na loan ya Robe. So ujue nafaa nilipe hii loan, na by the end nalipa hii loan nianze kusave. So that means by the end of 2 years nitakuwa nimelipa loan ya 200, alafu ni save 200.
Sasa ndio hiyo unasikia, ndio unasikia msee anakuja hapa after one year anaanza kuuliza, ama after 2 years anaanza kuuliza ni biashara gani inaweza anza na 150K.
Tuseme nikitaka kwenda home naenda 200. Juu by the end ndio tu naweza kunini.
Ndo na anasikia anachoka, yani yeye amelipa loan akagather hii kidogo, anafeel tu ana
Afya juu ukipiga hiyo hesabu kuna vile ingiani inauma nje mbaya.
aingiani. Number one, being away from home pia time.
The time inaenda na the more unakanyanga nje tu 2 years, ukirudi vitu zimechange.
Time inasonga. Yeah, vitu zimechange.
Watu hiyo unaona ai, ai, by the way hapa ni kama ai, unasema nini jo?
Arifu yako ameongeza mtoto. Yeah, it's
Napata yeye ndio huyo asalimia anko.
yeah.
Huyu ni nani? Huyu ni passport. Wewe basi. By the way time unapata inaenda haraka sana.
So ndo maana sasa anakuja akishamaliza hiyo loan ana opt kurudi home tu.
Acha ajitoe. Njua na pia hiyo hesabu kuna vile.
So I think now agent wakilipisha wasee wanafaa pia kuangalia kufactor umse anaenda kulipwa do ngapi, wasikue walafi, maana hata ukiokota 50 Gs kutoka kwa wasee still utakafunga.
Yeah, by the way hata by the way hata kama unakulia tu kachwani.
Sasa tuonge tu ukweli, companies pay for everything.
Yeah.
Because mimi niko Qatar, I'm running my company, I need manpower. Of course I'll cater for everything, manpower ikuje.
Na kita for everything ndio, The sooner the better. And sooner but instead nyinyi mshinda mkiniambia ati wajalipa na nini, acha nichukue ase direct.
So they pay everything. They pay. Maybe wase hawajuangi hiyo story, but sponsor pays everything.
Kwa amelipa kila kitu.
So hiyo pesa giriso mbili ni ya watu tu hapa katika agent na mwenye ana facilitate hiyo process hapa.
Watu wanakula hapo hivyo, agent na kila nani.
But in the real sense, Sheikh waga amelipa kila kitu, tiketi yako, visa.
Yeah. But then pia nikikuleta niko sure like the amount of dough na make na wewe ukifanya kazi ni do fit.
Yeah, ni dofiti.
Yeah. So si need ati tena mjilipie to spend 2 months kabla ufike, naweza facilitate in 2 weeks ukam.
So mi nikaweza pata hiyo biz, but sasa shida uchezi peke yako, unacheza na mse yako huku, so pia wase yako huku pia kwa maofisi ni wa greed.
Yeah, lazima akule ka kitu.
So but mkasikizana hata so moja iko sawa.
Yeah, iko sawa. Iko sawa, una kula yako, yeye anakula yake.
Because when I came na ni kitambo, I paid 120 na ilikuwa tu agent.
Yeah, unacheki.
What changed?
Hata nashindwa.
Mnaanza kuchukua.
Ikaenda double.
Na by the way, hiyo time si tukikuja tuko nakuja na cause mimi nilikuja kama security. Nilikuja na mshahara 15. Na nikalipa pesa less.
Na ni kubwa wa 120.
Sahii most of the security companies zinachukuana na 1300, alafu unalipa 220.
Na ulipe almost ruabi.
So I make sense.
Hiyo do inakuwa ni mob sana by the way. Inakuwa ni do mingi.
Yeah, ni do mingi. But the keyword greed for money, money of money, whatever.
Hey. Man. Mi hata uona maagent hujaribu, lakini wao kutoka watu na kublock, wao hutoka watu sana na kuwa block. Juu to some extent huwezi nini kila msee.
But what the sasa nimeona huyu madamu anasema mbona mpeleke maneno kwa mtandao, mbona muandike vitu kwa mtandao? People wanataka kuelimisha wengine wasitandikwe, cause nikifanywa mbaya nita make sure sitakubali mse mwingine afanye mbaya.
Nafanya mbaya, eh.
So yeah, so the only way to reach kila mtu ni enda pale, expose our rogue agents, sema fulani fulani alitupromise, alituleta huku, ndo sisi hawa tunaishi hapa.
So ninawachanua tu. Enda hapo. Juu by the way pia Tumekaa tumelala. Eh.
Yeah, hakuna ati hiyo mchele.
Juu by the way huwezi kuwa nilikuwa na kam job. Saizi mnaniambia lala kidogo tukutafutie job.
Aje.
Nililipa hiyo roabi nika job, mbona niambia nilala kidogo mtafutie job?
Alafu shamelessly anasema aliwatumia 1500. 1500 ukiconvert to Qatar riyals ni 20, 30.
Ah, 1500 hata utadu nini? 15 ama 20 hapo. 30 bob, 30 real.
Yeah, 30, cause kuna transaction fee ukianza kutumia M-Pesa Global kuchange into riyals.
Ooh, by the way,
So that riyals utakula siku ngapi?
hata huwezi pitisha siku 3.
Nako proud kusema ati niliwatumia kila mmoja.
Hiyo do ni kidogo sana.
Hata ungesema niliwatumia 4K. 4K you can change to 100 real. Hiyo unaweza
Naweza sukuma sukuma tu masiku na
siku kidogo ukikula vibaya.
By the way, juu hapo kuli vitu nakula una survive.
Ya huku, hiyo so moja huwezi kula vizuri.
Hapo una survive. Juu by the way hiyo stuff, ni poa hata wasee kuongea ndio. Next time ndo akikam hata unaweza uliza ni job gani, kampuni gani, upate details mob.
Yeah, let them talk. Yeah.
Ndio unakaa unajua okay ni sawa job iko. Lakini ya kuja kulalalala kidogo tukutafutie.
Yeah.
Na mtu akikosa hapo ndio ule mtu mwenye ako huku akikosa akiona kumekauka kabisa na mnamsumbua anawatoka.
Yeah.
Ndio mtu kwa kumtoa, mimi nilikuja nikaonesha hii ndio keja, anything nitakuwa na kama hapa.
Yeah.
So mjui mtanitoa wapi? Mtakuwa tu mna chill, mnani chill na she show up whenever mnani expect.
Yeah.
So by the way hiyo ni tricky sana. But inshallah upo alipata job.
Mbaya. Yeah.
Na pia wasaidie Kawangoi hapo. Wasiache auze gas tu hivyo.
Yeah, by the way nilicheki man, but na feel hapana as a man, toka nje, piga kazi kama wanaume wengine.
Ni kuomba sana. Mimi swali yangu inakuanga, mchana anakuanga wapi? Ushiona video yake yote mchana?
Yeah, by the way sionangi video zake za mchana.
Mchana akuangi recording video usiku, sijui nataka shopping. Sijui madhe amesema mchana.
Juu kila msee mtaa akianza kubeg kama cause I bet kila mtu, even that rich guy, that millionaire, that billionaire akona mashida zake.
Yeah.
Anaweza kuwa akona like something inamsumbua. Kuna huyu akona, yeah, as in everyone is going through something.
Na siwezi kuwa na show up hapo every time.
So unakuja kuombaomba pale kila siku, unajua.
Tunajua leo ni date 10 na ndio end month.
So akiuza gas ataanza kusema hajapika, hajafanya nini. Sasa nataka mnishikie.
Ati unajua kuna anga hoteli ni expensive. Wewe umbo wewe gas uliuza.
Bana. So
Kwanza mimi nilikuwa na cheki anapika na hii jiko unaweza pika na gas ama na stima.
na niko sure waga hizo, niko sure ametumiwa pesa na wasee kadhaa.
Amesukumia tudogo. Hata yuko accountable kwa public funds.
Enda wapi? Enda Gikosh, enda mahali. Chukua beli ya nguo, anza kuzungusha hapa mtaa.
Tuambie sasa mimi nauza hizi t-shirt, hizi jackets, hizi matrao.
Nauza stuff. By the way tunaweza hata
Sitaki mnipe do. Lakini hii kitu nikiuza robe robe itarudisha. So ndizo nauzia. Hiyo zitaenda. But sasa ukuja hata nipe, nataka kuuza gas.
Utapewa mpaka lini?
Utapepa hadi lini? Ile siku nyingine nataka kujimada. Sasa hata ingejimada gas na ingeenda wapi? But nilikuwa nashindwa akipika na hii jiko gas iliisha, haja refill. But anapika nao na stima. Sasa nafikiria na vile tokens ni too expensive. Unit moja ni kitu 22 bob.
Yeah.
Hii inapeleka token mbio sana. Niko like, msee.
No, akona mchezo, akona mchezo. Atoke atafute kazi.
Lakini ni hiyo kupewa.
Hiyo kupewa ni mbaya. No wonder ako like, kazi gani? Ah, hapana, madhe amekataa niende huko. Madhe amekataa niende sijui interview.
Yeah. Ni mommy's boy.
Ndio yenye tu kila saa shindanga madhe ndio unashindwa. Hadi wasee wanamwambia madhe amesema aje leo.
Yeah.
Haikuja sema ati oh sijui nauza gas.
Mi nikiona yo Kawangoi, cause I think ni si kumdespise, but
Nani amesema? Anafaa changamke.
naona no, is too much.
Hiyo kulalalala hivyo akilialia haiwezi.
We ni mwanaume bana, mtoto wa kiume jo hufai kutegemea kuomba hiyo design. Hata hizi tu unapewa, kusanya kusanya, anza kamradi msee.
By the way, hiyo tu do yenye unarushiwa rushiwa. Juu unaona ukisema niko na hii nauza.
Potea, tokea ambia wase, unakumbuka ile do mlinitolea, mlinichangia tu kwa life fulani, ndio hii biz nilianza.
Unasikia alikuwa anasema
Hata kuna wase wangapi wanauza viatu Kenya huzitumana huku?
wengi, si wengi.
Mtush.
Hata unapatanga mimi kuna boy nilikuwa najua.
Naona ya Force Origi Mtush ya UK. Wasa na wanauza mali fiti na kwa siwezi fika zile za loka, Foot Locker.
Yeah.
Na buy hiyo.
Nitafika bei ya hapo. Cheki, mimi najua kuna boy fulani alienda akaanza kuuza viatu na alikuwa anatumia wasee sana na huku. Ukichukua mahali anakusukumia anakusukumia.
Naona sasa ubai vitu sana mtaa.
Yeah, so pia hapo hivyo ni amelalisha sana. Hapo.
So no, he has to wake up.
Itabidi amechangamka hapo. So, maana hata sijui. So hapo inataka
Na aache kuchagua kazi pia. I think
Oh, by then nilikuwa naenda kusema, alikuwa anasema anaenda, ana travel.
wapi Europe.
Asemi ni wapi? Ati siwaambii ni wapi, juu nikifika kwa hiyo airport nitakuwa arrested. So nyinyi tulieni na travel, lakini hii mwezi nisaidieni kulipa rent. Sana shindo ni nini huyu mzee? Una travel unaenda daily unadia agent, huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, huyu ni mbaya, lakini na travel very soon.
Na feel kama ni mtu wa kusaidika angesaidiwa na wase wako huko. I think he has people, ama kuna mwenye tu ako huko anaonanga huyu boy anasema, na I bet kuna wase ame reach out but aka decline cause ana choose job.
Lazima lazima. Ama anachagua sana.
Na kitu moja, if I was in his position with the experience niko nayo ya Gulf, naweza kuja na hiyo pesa kidogo, hiyo kazi ya chini. Na since I was here, wase wamekuwa huku waga na hiyo advantage.
Yeah. Ni rahisi kunini sana.
We si mgeni, unakuja kuingia kwa system najua, so it's very easy for you to maneuver.
Hata ukuja na hiyo ya chini, as far as umeingia nachangamka.
Ukishaingia hapa, changamka, do whatever it takes, improve.
Naanza kupita pita pita pita, nikipata ingine na change. By the way, jo, I hope itamwendea fiti, acha tuone ataenda wapi.
Exactly.
Maybe
Yeah. Inshallah kila kitu itakuwa fiti.
inshallah. Alafu hapo hivyo TikTok nimecheki dem fulani anateta. Nasema baba wa Qatar umejificha sana. Watu hapa nje wanakapitia dry spell nini nini. Anauliza mko wapi? Mbona watu wamejificha hivi? Sema hata outings nini, hata ati ile ni aje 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 namba ti siku hizi hakuna. Kwani nini ili happen?
I don't know.
Ama the Kibe effect sasa inabaki.
Maybe wase wanasikiza Kibe sana. Siwezi comment sana juu.
But hey, tricky.
But pia watu wamechanuka.
Jibu ukipiga hiyo hesabu saa zingine nakuanga ni na si mse tuko pamoja, unaona hapana.
Because yeah,
Hapana. Na maybe pia niko na msee home, unaona hizo hesabu haziingiani.
exactly. Hazingiani.
So unacheki, acha nichoree hii story.
Unachorea. True.
Halafu ukisikia, hey, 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 nini, sitaki salamu. Juu mi kuna siku nimetembea hapa, nimekuja na basi. Kapatana na dem. Hatupa stories sijui anafanyanga nini. Sasa kaniambia naenda place na siko sure. Nikamwambia, wewe najua hiyo place na hapa chini. Sasa nionyeshe tafadhali. Haya nikampeleka kama dakika 5 kutembea hivi. Vile nikamshow ni pale, piga hiyo kona ni na hapo somewhere sasa. Akaniambia nimekumbuka. Juu nilikuwa nimekaa usiku, sikuwa nakumbuka hii barabara. So tukienda kuachana hivi akaniambia ni aje si unilipe Uber ya kurudi.
Ya kurudi wapi?
Kwenye ametoka.
Anaenda kuona nani?
Hata sijui. Sasa mimi nikanyamaza kidogo. Nilikuwa nasikia tu Kibe akiniambia kwa kichwa, Kinuthia, what are you doing?
But mbona at the first time meeting, hata si official date, mmekutana kwa street na ukaofa kumuonyesha direction, then anakuitisha pesa.
Nikakaa nikamwangalia, nikamuuliza, na kuonesha nini? Mimi hata niko hata siko, hata namba sitaki. Mimi nashtukia si nilipia Uber ya kurudi. Kwanza nilikaa nikamwangalia.
Nikajiuliza, what are you doing?
Alikuwa mali?
Wapi? Sasa natembea haraka naambia ni ile barabara gani? Ah, sikumbuki hapo.
Anyway, hiyo ifai kuwa point of contention kwa mali ama hata kwa mali, hata kwa alikuwa na kazi.
Yeah, lakini unaona hata mimi nilikuwa na like unataka nikuoneshe tuende nitakushow.
The first date, hiyo ni turn off big sana.
Ati nilipie Uber ya kurudi.
Kuitisha msee pesa at the first meeting. Ai, na hatujuani.
Man, nilimwangalia kwanza nikanyamaza.
Pia yeye alikuwa na guts.
Ah, nikamwambia man, nikamwambia ai, nikamwambia Uber, kwa hiyo umekuja kunicheki nini?
Yeye anasemanga the audacity.
Si. Nikamwambia enda huko.
Niko sure kumwambia hivyo.
Ah, zi nilimwambia zi.
Na wewe maybe ulimpatia ama kitu ilifanya usimpatie, haukuwa na hiyo pesa.
Ah, siwezi. Sikuwa nayo. Zini nilikaa, nilinyamaza kidogo.
But I think pia mi ningempatia.
Nikamshow, ah, zi sina.
Huwaga niko touched sana.
Ah, nilimwambia tu sina.
Alikuwa mse anakaa mse ako kazi.
Ya, aliniambia kwa job, lakini huko napiga shughuli shughuli.
Ah, kama ako kazi zi.
Ah, mimi nilimwambia zi mimi sina. Unatembeangi na pesa, si sitembeangi na pesa, ni pesa sina.
Kama yuko kazi naweza
At least ningekuwa ako na conversation like natafuta kazi na nini. Inaweza, lakini nilimwangalia nikashindwa tada.
Nishaingia kwa hoteli fulani, kuna maskan fulani pale Mansura. Tushaendaga hapo waga na kuku tamu sana. Turkish.
No touch.
Yeah, nimeingia hapo, so nimekaa kwa table, nimepata boy amekaa hapo, alikuwa Asian. Yeah, I think Bangladesh ama Nepali. So sijui aliniitisha maji yangu and nikamwambia
Oh, akakuomba maji.
alikuwa anakula shawarma. So akaniitisha maji nikampatia. Then I think aliona anaweza open up. Yeah, akaambia John akapitia.
Aliona opportunity. Alikuwa analia.
Akaambia ziakulia.
Oh.
Akaambia John mahali anakaa na mabeshti zake, so yeye hulala wakienda kazi. Alikam tu hiyo form lakini hakupata job.
Oh, yeah.
So ambia nakapitia hiyo, nikampiga I think 10 real, yeah, something. Na nikambuyia maji hapo.
Like, kama mse unaweza,
Acha so niko na hiyo ka soft spot for people.
Kama ni nini, at least kama una job.
So yeah, udem ningempiga za Uber, but nikisha evaluate situation yake nione huyu ni msee hayuko kazi.
Ah, zi. Mse yuko kazi naweza.
Unaweza tell msee ametembea vumbi imefika kwa kisogo.
Zi, hata mse hauko kazi unataka Uber, ungeniambia nataka kurecharge kadi ya metro, ningesema by the way that's a good point. Wewe unataka za Uber, uko sawa wewe na mi mwenyewe natembea na Uber.
Hizo ni starehe. By the way, Uber huku ni luxury na ni expect it can make you go broke.
Yeah. Yeah, wewe, mi natembea na metro huko nataka kutembea na Uber.
Yeah.
Iwezi make hata kidogo.
Actually, kama nikienda job natoka like 1 hour before ndio nitumie metro, cause nikiamua kutoka like 15 minutes to time nichukue Uber, nimepatna 20 real.
Yeah. Hiyo ni Uber hapo.
That's one way.
Hebu niambie.
So mi nitatumia metro, ashanijua sasa.
Alafu saa hizi hiyo ni luxury.
Hata msee anaweza nifanya time, like akiona msee anajuanga ni 6:30.
Hata anakwambia ukichelewa, anakwambia, na leo umechelewa ni aje?
Huyu msee hupita hapa 6:30 every day. Hey, leo umechelewa.
Unajua, yenyewe hii time yangu umeimaza. Ni mzee ujua unajuanga hapo huyu mzee fulani. Hata unajuanga tu huyu ndiye anakuanga wa kwanza.
Basi kuna ile basi hiyo time.
Kwa hiyo najuanga nikiwa 11:26 mbio, unajua time fulani lazima ikuwe gari inapita hapo.
Metro, exactly. Yeah, 'cause Uber is one of the things zinaweza kufanya usote hii Qatar. Yeah.
Ai, Uber ni expensive mbaya sana.
Niambie unataka kwenda kupiga lap Lusail ama place kama ya Lusail, Jiwan Island na huko. Kutoka hapo utaona Uber ni 40 real.
Iya, wallahi ni 40.
Unacheki. So but ukienda na metro ni 2 real.
Sasa hiyo ni juu hata imepeana short distance ya nini ati ina cameras.
So
Ukienda na metro tu si better niende nayo metro.
wacha niende na metro.
Hata kama itabidi nichangamke mapema kidogo ni sawa tu.
Yeah, true.
Instead, hiyo 40 unaweza piga nayo mwezi mzima hizo tu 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 tu.
Yeah, by the way ukirecharge 40 real ama 50 utamaliza mwezi depending on your ridership.
Yeah. Yeah, utamaliza mwezi nayo. Mara zenye unaenda kuride. So, hiyo iwezi hata kidogo.
So huyo alikuwa huyo ni msee alikuwa anataka luxury.
Hii ati. Ah, mimi nilishtuka hata. Sikuwa na expect story ya hiyo Uber.
Yeah.
Kama Uber. Zizi, mimi sina do. Sina pesa.
Anyway, tukimalizia malizia nimecheki story ya Trump.
Nini ingine imefanyika?
Aliswap
By the way, ati nini? Hey, by the way, atanifiti hiyo story Iran.
'cause
Unacheki kunaenda aje?
Yeah, anasema Iran wamemweka kwa one, ako kwa top list.
Nani wanashinda hii vita? Wanted number 1.
This is the guy.
Ni yako top number 1.
But I think alishaona hii Strait of Hormuz, hii vita tu ameshindwa. Ameshindwa na Iran, akubali.
But unajua hata huyu msee akiingia alikuwa anasema vita ziishe, hakuna Amerika wapigane na mtu yoyote. Kuingia tu hivi akaanza moja.
So hiyo time I think alifeel anaweza kuwa target. So aliingia akaivya watu, kumbe kuna catering truck imewekwa pale hivyo na stairs, akaenda akashuka akaswitch akaingia ya deputy president.
Oh, ilikuwa ni alikuwa fly na hii nini ya Air Force One, inaitwa Force One.
Hii Air Force One.
Akaenda akatokea na hapo nyuma.
Akaingia hiyo catering truck ikampeleka kwa hii ya deputy wake, akafly nayo.
So there was a threat on his life. But wanaweza ipiga, do you think Iran wanaweza igonga? Yes, wanafeel uchungu wenye wote wamefanywa, lakini kumada itakuwa ni ngori.
Yeah, itakuwa big deal, yeah. Sasa ile vita itakuwa
So tunaweza achana na yeye tu for now. Without kumuua, I think hawezi mada. But vile nacheki ni kama Iran wanashinda hii Strait of Hormuz. I think saizi wanasema kutumia, watu watakuwa wanatumia, but kuna tax sasa. Before ilikuwa ni bure, mkatupiga mkatuharibia nchi, sasa tuna tax.
Toll free. Saisi kuna toll fee, eh? It's not free.
Sasa kuna toll fee. Itakuwa ni tuna rebuild country yetu, lazima mtoe ka kitu.
Yeah.
And I think sanctions zote zitolewe.
Exactly.
Very soon inaonekana watakuwa mafutani mbaya. Lakini sasa wasi
But then mbona Amerika anapendanga kuingiza mapua yao kwa biashara za watu? Like country hatuwezi kaa vizuri na amani, ndo hao wamekuja wanataka kufanya hivi.
tuwezi. Hebu check country zote mbaya, wao ndio walimess.
Yeah, Libya.
Libya, sijui Sudan, Somalia, mbaya.
Na Libya ilikuwa fiti. I think this Muammar Gaddafi was a visionary. Vitu alipredict jo zote zilikuja kuhappen. Na angekuwa by the way Africa ingekuwa mbele sana.
Better ingekuwa tuko sawa. Kwanza hiyo kitu ya hiyo coin ti currency moja.
Yeah, and sasa unaona, yeah, the problem with Africa nimekuja kurealize sio ati wanasema wazungu nini. The problem is poor governance, poor administration, 'cause kila leader ni akisikia kuna America anataka kuleta Ebola patient, leta. Of course it comes with a lot of money, unaona.
Inakaa mna do.
So hiyo ndo shida kubwa. It's not like tuko still to under ni white colonization ama anything.
But na hata ukicheki hatuna shida ati.
It's poor governance, poor administration.
Colonization in your fucking mind.
Iliisha hiyo kitambo.
Alafu ukicheki hata tuseme hii stuff ya Ebola. Hii stuff hatu need sana do yao. Do tuko na do yetu, tukatengeneza tu system zetu vizuri.
Yeah.
Tuko na do bila kuhitajia ya nje na nini, but still mnataka kutuibia mara nini, mnataka bado kula do ingine mob. So mse yote akikam na anything tupeleke wase Haiti wakapigane, tuende.
Yeah. Of course unajua hapo maziwa inaenda kutoboka.
Hebu tuende.
Alafu makarao anapewa pesa kidogo.
So na wase bado wako huko. Hiyo si ni invasion hata tunaweza sema. Mnafanya nini country yenyewe vitu?
I think walitoka.
Walitoka, Na Kenya tunaenda kuwa kama US.
Walitoka.
Unaona sisi tuliingia Somalia. Tunaanza kuinvade ma countries.
Tunapenda kujiingiza ingiza sana kwa
Haiti tena. Story hata nini. Niko sure hatutakaa sana, tuta invade country nyingine. Tutakuwa tunakaa hivyo. Watu wakitupiga.
Kidogo kidogo usikie Qatar kuna shida, unasikia But then ilikuwa time ya World Cup walituma makarao huku.
Si walituma, si mtu alituma nakumbuka.
Walituma masiadi.
Wakatuma makarao huko. Unacheki? Nakwambia tutakuwa tunakaa hivyo tunasema sijui nini. Ya hii poor governor si country inaenda mbaya, ingieni Uganda.
Yeah.
Na niko sure tutakuwa hiyo kitu tutaianza.
But let's see 20 next year, eh?
But
Tutawafagia wote.
Buno na aje huyu mse hizi ma coalition ni gani inaweza work?
I think wote washikane, wasikuwe na hizo madivision, 'cause the opposition kina Riggy G, Kalonzo, Sifuna, wote washikane, ya Matiang'i.
Sasa Hiyo ni opposition. Matiang'i.
Let them sit down, share powers. Of course kuna msee akikuwa presidential candidate awezi, unaona, hata si tutasema maybe next time, unaona.
Yes.
Sahii akaribie hapo akuwe ndani alan, then next tunaweza mpatia, like anaweza kuwa a choice.
So tukaagri kama tuseme Kalonzo na nani Na anaitwa na Sifuna kama deputy.
Aha. Yeah, hiyo inaweza work.
Juu saizi pia mimi hata niko Sifuna, saizi sitaki kushoot for president.
Yeah, Sifuna akijaribu ata
Ni inaweza, lakini pia naona naweza iona the light at the end of the tunnel iko.
No, anaona it's not that easy as hii si kama kuwa governor ama senator.
Si easy, si rahisi hivyo. Si rahisi hivyo.
Yeah, you like hii country ukisikia place fulani imepigwa, unaamka sasa una call crisis meeting. Unaweza changanyikiwa, unaweza anza kusema ukisikia president akiuliza sasa unataka nifanye nini?
Ndio, yeah.
Sasa what are you saying?
So I think pia nataka kwanza deputy kidogo.
So yeah, it needs mse amekuwa karibu, akaona at some point akaachiwa akarun hata kama ni siku moja, I think.
Siku moja, siku mbili. Mi I think
And also, I mean, for president that can work. President hatuwezi sema tunataka fresh blood. Of course hapo tutakuwa tumejipiga maji, but hizi zingine tunaweza sema fresh blood.
president itakuwa tricky. Tunajua pia tunataka msee anajulikana hapa nje, atapewa heshima na nini. Kwa president hata wa agree.
Yeah.
Sisi wote tuko wengi. Okay. Kalonzo na nani anaitwa aje? Na Sifuna ya kwanza. Haya, tuende ya pili. Tuweke mtu mwingine sasa. Tujue kama ni Kalonzo run moja na mtu mwingine mmoja. Sasa shida inakujanga nikishapiga hii yangu, nikishaingia naanza kupiga mwenye anafaa kuja next time. Sasa naanza kumsukuma sana.
Yeah.
Tunakuwa enemies. Sasa inakuwa mimi na run tena for another 10, 5 years. Sasa hiyo ndio trick. Deputy anaweza kosa kunisumbua. But tukiagree ni aje, haya wenda miaka 5. After hiyo niachie niende 5.
Yeah.
After hiyo tuachie Sifuna aende 5. Aende zake sasa vile itakuwa.
Hiyo inaweza kuwa fiti, but again, si kuachiana.
But sasa unaona
Of course itategemea na merit, mlifanya kazi aje, eh.
na pia service venye unafanya. Huwezi tuambia ati huyu alifanya vibaya na nyinyi ndio mlituletea huyu jamaa.
Mkifanya vibaya kama huu ni deputy wako, I think na hiyo ndo makosa tulifanya kuweka Ruto, cause akiwa na Uhuru kama walifail means huwezi sema alianguka, cause wewe ulikuwa deputy wake, mlifail.
Hawezi sema ni Uhuru alifail, nyinyi ndio mlifail.
Mkikuja hapa na mashati umekunja hapo, mlikuwa kitu moja, mlikuwa kitu moja, so mmefail nyi wote.
By the way, akicheka cheka akisalimiana.
So huwezi sema sasa huyu alifail, sasa mnijaribu. Ah, we are not doing that.
By the way, kitu iliwork once ati oh, amenifukuza kwa serikali, amevuta baba, siku hizi hata situ mikutano, na nyang'anywa mandege, na nyang'anywa security.
Sasa tulifanya mistake kwa sasa, I think ilikuwa sympathy vote, but it was yeah, it was a huge mistake.
Naona akatuplay ka victim hapo. Aliplay victim mbaya sana. Alafu anakuja anatuambia unaona nilisupport mtu wenyu. Angalieni sasa vile amenifanyia.
Hey, but manze jo venye ametupeleka ni hakuna kituni
Saa hizi hata hatutaki kutusikia huyu msee.
huu ni bo ni the cost of living. Ah, hiyo man country
Na pia hii kuchukua almost business zote tunataka kufanya.
kila kitu, nimeona sahi but Riggy G anakwaga, I think amekuwa akisema vitu na of course ni kweli.
Si tuachie zingine jote tufanye.
Sahii nimeona aki outline all the businesses zenye huyu msee ameventure. Ako kila mali. Biz tunataka kuingia si mavijana ya mat ako ndani.
Ako ndani.
Sasa utatokea wapi?
Hata kampuni zina compete. Ako SportPesa, ako Betika, ako sijui 22 bet.
Sport Pesa, Betika, Sportbet.
Unashindwa. Hizi zote msee. Umewekelea multi bet penye tu itaingiana. No msee sijui ni aje. So, mimi nacheki pia na sasa saidia Ruto. Adu nini? ODM wanataka wanasema tunataka hii kiti ya Kindiki.
Nimeona huyu mzee wa kushinda kusoma speech akisema atakuwa deputy.
Ai, Oburu.
Ah, ah, hujacheki?
Aki tunagona state funeral. Anasema yeye ndio atakuwa deputy.
Ah, anasema he will be the deputy.
Wala hiyo state funeral. Simuombei mabaya lakini jo msee ni mzae. Si hata apea wase wengine.
I think yeah, akiondokea politics naweza enda atulie.
Better kupea watu wengine. Yeah, mi miaka yangu ya mwisho.
But politics iko na stress sana man.
Miaka yangu ya mwisho oh, ama anaweza kuwa ni haiwezi kuwa mzae. Okay, mzae alikuwa deputy president. Si alikuwa vice president at a point akaresign. Bro yake amejaribu ikuingiana, lakini yeye alikuwa prime minister.
Yeah.
You guys in history ni prime minister wa pili. I think Kenyatta alikuwa prime minister, huyu ni wa pili. Yeye iko fit. Lakini I think yeye sasa anataka niingie hapo pia.
Yeah.
Deputy president kidogo. But achie mse mwingine jo, no wonder nini ODM hata haiwezi deliver hizo votes.
Hata actually
Angeachia wase wengine. Wa agree on someone.
hata leadership ya ODM angeacha tu mse mwingine.
Yeah. Iko mimi.
Kwanza hiyo kitu ya anasoma speech inamlemea midway.
Mi hata nilidhani maybe ni kitu ilikuwa imeandikwa, nisikia Central, Central.
Yeah. Yeah, alisoma.
Nikashindwa Central tena, I think akaona Central imetoka wapi kwa hii speech. Hapana. Mimi sisomi hii speech, rais.
President, you know my eyes.
Hebu niambie, huyu msee achiwe country. I was sleeping, and before I knew it, Gachagua had already taken over.
Yeah.
I'm sorry, Mr. President. Huyu mzee hatuko safe.
Yeah, atu on
Hey. Yeah, achia wase wengine. Mimi naweza prefer aseme nipeni do yangu.
yeah, retire from politics. Na ni mkubwa wa baba, si ndio?
Unaona? Mimi nataka kuondokea. Hey, mimi nipatieni do.
Eh.
Mimi niende nikajibambe.
Hata pesa ni ya nini?
Mimi nitakwenda tu Maldives nini. Mimi nipatieni do. Nini chukua kina Joss sijui na kina nani.
Akona pesa.
Sukumaneni na hiyo.
So pesa ako nayo anaweza kula for the next 50 years.
Na ujue bado ni nini? Yeye ni senator bado.
Yeah. Si ndo nakwambia kwa maziwani.
Lakini pia watu ni wasia ya watu wasia waache mchezo.
Na amekuwa in politics for the longest.
I think pia najua atarudi Siaya. You guys, Siaya kuna county government na kuna shit wanadoing. Governor ni Orengo anashindanga na linda wananchi. Senator anashindanga na Ruto. Yes, sijui kuna kazi. Na nini ndio ni bambo Okto akiteta. Ai, uteta story ya governor.
Gavana hakuna kitu.
Anasema huyu ni governor mgani hapa hatuna shit. I think huko ni kuzuri. Mtu kama Ruto akasimama anaweza. But yeah, I think anasimama Kibera, anataka kusimama na ODM. Mimi ningeenda huko Ocha.
MP ama.
MP. Mimi ningeenda huko Ocha, huko. Mwambie zi angalieni msema wafanyia nini. Juu wote wanashindanga tu kwa juu ya magari.
Yeah.
Lakini jo, hapo ODM ta nani sione ikiachilia hiyo kiti. Juu akiachilia Kindiki, the small votes zimebaki zitaenda zote sasa opposition. Itakuwa ni haya mmechukua pia hii mwingine.
Yeah, I think the keeping Kindiki itamsaidia kusplit kura za mlima.
Je, kumweka itamsaidia.
Yeah, but the more akimdrop, which nimekuwa nikisikia there is that plot ya kumdrop, then atapoteza big time.
Yeah. Juu, mlima wasa watakuwa like Gachagua alikuwa mbaya. Ni sawa. Pia huyu.
Niliona right hand man Prezo akiambia Mutuse, wewe ndo ulisababisha hiyo motion ya kuimpeach Gachagua. Sasa hizo kura zimepotea leta. Hey, umse I think anauaga na kata alafu anaingia live, eh?
Hadi kura zimepotea leta. Nani huyo?
Sudi.
Sudi ndio alikuwa anasema hivyo.
Si ni right hand man. Wewe uliona vile alikuwa anapenya hapo anasukuma first lady hata ile ilinibamba ni ile mimi ilikuwa ina president akiongea na Larry.
Kwa wedding na nini?
Ni watu wa group of schools.
Ma cool kids na nini?
Kizungu tu hapo ina ya kwa hapo wewe asikii kitu. Naomba nijitoe kidogo. Alirusha kwa mkono tu hivi akienda.
Tinaomba nijitoe kidogo. Man. Na saa zingine
But yenyewe kusoma ni fiti. Yaani sasa akiongea kizungu tu kwa hapo usikii.
inakuanga poa. Usikii, uliona akisoma nini?
Kuna time hata Junet alimuenjoy akisema Mr. Speaker kama ataruhusiwa ongee ama kuna learned counterpart hapa kutoka sijui wapi Mkale pia amtranslatie.
Shit. Manze imagine
How do people vote for such a person?
unaona
Ujue pia sisi Kinkaka alituita wajinga na ni kweli. Unavotiaje mse haezi soma, haezi ongea kizungu?
Na tuna expect tuna kututetea huko kwa bunge wasi wanaongea kizungu.
Ataenda kulala.
Hawezi do shit. Huyo msee akisoma speech ya si speech nini akiwa sworn in.
Oh,
Ama hakusoma hiyo shit. Na imeandikwa hadi na Kiswahili. Man jo. By then upate atarudi tena. Unashangaa huyu msee mnamrudishwa nini? Si ati ni development amefanya, si ati ni nini. Juu tu ako na president ndio unaweza pata.
Ni right hand man na president hapo.
Anasema huyu ni mtu wetu nini.
Hakuna kitu kama hiyo. Wase wanafaa sasa waanze kuangalia vitu in terms of development, in terms of someone who can go there, speak out.
Haifai kurudi, haifai kuwa hivyo.
Unaona?
Alafu msee anakuja atuambie ni engineer amegraduate. Yaani hata mimi hata napenda Salasya. Salasya husema sijasoma ni nimerudi shule. Nasoma. Na pia anaonyesha na vitu anafanya. Sudi anashindanga wa Munyoro. Mr. Dorcas hata ituambia anajenga shule anatengeneza z. So I think wezi.
Matusi. I think waga yeye anaendanga life akiwa mlevi tu. 'Cause vitu waga anaongea matusi pia
Hadi wewe ndio ulikuwa tufukuze Gachagua. Hizo votes ulete.
iliambia Mutuse hivyo.
Aya manzejo.
Aja wase walilipwa, by the way. It was something that was planned. Wase walilipwa.
Juu hata nani alisema?
Hata Junet
Yeah. Kuna kitu ilitembea hapo.
Alikuwa anasema MP wa wapi akisema hiyo pesa Gachagua jenga hiyo mabati, si hiyo pesa ilitolewa.
Cheruiyot. Cheruiyot. Ni nani aliambia Sifuna? Jua Senate walipewa.
Oh, ni Sifuna.
Aliambia Sifuna, wewe ile pesa ulipewa kujenga hiyo nyumba si hiyo pesa.
Au kujenga unakimbia huku na yellow yellow kwela pai pai.
Hiyo pesa ilikuwa ni mingi. Yeah. Man, imagine. Na hii do yote ni do yetu. Anya hizo empty coffers. Hata niko sure Trump quotes to pornography. Hili ni nini for YouTube streaming now on Rumble. Nini? Unacheki, hata next government wakiingia tu hivi empty coffers.
Yeah.
I think hiyo itakuwa ndio wanafanya. Tumepata empty coffers. Kwanza wana empty yote. Ndio sasa tuambie, unajua nini taxes hapa tunajaribu tumepata kuna do.
Yeah.
Kumbe wao sasa ndio wamekuja kwanza wanaiba ile do iko. Juu hiyo maana wanatupeleka sijui aje. Lakini inshallah Ruto sijui akisurvive yeye ni mkali.
Ni mkali.
But atasurvive juu ya opposition kosa kusikizana.
Yeye ni mafia. Yeah.
Wakianza hizo mavita za nini za nini, ni hivyo ashaingia. Asubuhi na mapema. Na unasikia alisema hii lazima tushinde. Hii tusiposhinda hatutakaa na amani. Yeah.
But pia yeye ako threatened.
Yeah, ni ngori.
Ako threatened. Kuna place pia alisema si lazima tushinde. Unaona?
Si a matter of life and death sometimes. Juu tuseme hata anaona nilitoka Gachagua nikaleta baba. Baba akaishia, ODM ikakatika na nusu.
Wewe unafikiri baba aliishia tu natural?
Sasa hizi ni hesabu gani? Enyewe baba pia inaweza kuwa. Mi sidhani hiyo ilikuwa ni so quick hata kama ni nini.
Gavana Siaya alisema baba aliuliwa, but no, Governor Siaya Orengo.
Nani Gachagua? Orengo alisema alimadwa.
Yeah, they know.
Alafu hii 72 hours nini?
Kuna foul play, yeah.
Quick fast tumalize story ya baba mbona?
I think pia wife yake alisema ako na hiyo will. Ajui baba aliandika lini.
Na postmortem. Hata by the way, Gachagua jana alisema kufanya postmortem.
Hizi ma flight zinaenda, kulikuwa na a lot of foul play kwa the whole thing.
Ati na pia doki wake personal doctor alikuwa amesema usifly. Treatiwa huku tu. Tena ikakuwa Ruto ati wakasema acha fly tutampea madoki wa Nairobi Hospital. Sasa wanauliza hosi ni yako, ni ya nini madoki wako alikuwa anafanya kwa ndege? Na huyu doki wake
Nairobi Hospital ama Nairobi West? No, Nairobi.
hiyo Nairobi West.
Kuna one of
Mimi nachiki Nairobi West na kwa wapi? South C hapo. Kuna I think hiyo ndio yake.
naijua, hiyo ndo yake.
So alikuwa ananiambia mbona doki wako alikuwa anafanya nini? Huyu personal doctor amesema si fly. Alikuwa anaenda India kudu. Unaona? Na hiyo kitu tulificha for long. Baba tumuone, baba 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 kidogo kidogo. One morning. Ay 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 ay. Hadi nani anaitangwa aje? Baba ongea. By the way, watu wengi walikuwa wanakulia pia baba akiwa. The amount of people walikuwa wanakulia ni wengi.
Yeah.
Hao si wote kupiga campaign nini nini to goons. Wase walikuwa na dishi fiti hapo. Sasa since aende bado I think haijajialign vizuri. Ni tuende side ya kina Sifuna, tukae side ya Gava.
Yeah. Hata ako too mixed up hapo.
Watu wako mixed up hapo. Kitu tutacheki ni aje jo.
But yeah, tutacheki.
Yeah, kuna story nyingine?
Tukamalizia hapo, tukafungia hapo. Kesho tupatane. For more updates tuwapeleke na rada.
Yeah.
Nini inaendelea.
Wazi wazi. Hapa ni east side.
By the way, club football inarudi for wase wa futa.
Kuta kunaendaje? Inaanza lini?
Leo kuna cup inaitwa Super Cup, yeah, Super Cup, yeah, between Champions League winners na
Europa. Oh, Super Cup. So, ni kina nani sasa?
UEFA Europa.
Arsenal na PSG.
Itakuwa PSG na Aston Villa.
Aston Villa ndio walishinda.
Walishinda hii ya Europa League, yeah.
Europe.
Na PSG akashinda Champions League.
Na PSG. So unaekelea Dembele.
Ina nani coach, ref ni Omar Uba alinyimwa kuingia US.
Oh, ni huyo msee, huyu Msomali.
Huyu Msomali. Yeah, ndo ana ref hiyo game ni leo.
Iko wapi hiyo game, iko wapi?
Iko Hungary?
France.
Yeah, no, haiko France. Iko neutral ground.
Hagar.
I think Hungary.
Aya, aya. So unaekelea timu gani hapo?
PSG.
PSG kichwa.
Yeah, PSG.
Aya, aya, ha.
Villa I think wameuza key players.
But niliona lineup si mbaya, but
PSG iko sawa sana.
PSG.
Akina Dembele hapo. Ah, iko sawa. By the way, ligi inaanza lini?
Na Kvaratskhelia.
Hii hata tumekaa bila kuona stori za ball anywhere.
Ligi inaanza 22nd, 23rd.
This month.
Kuna kuwaga na game ya kwanza inakuwaga between FA Cup winners na Premier League winners.
Yeah, shit. So ni Arsenal na
Hiyo inaitwa Gaimbana na South Football. Itakuwa Arsenal na Man City? Yeah, Arsenal na Man City.
Man City. Shit. Ah, nani alienda wapi?
Nani?
Anaitangwa aje yule Muegyptian?
Salah.
Salah, eh.
Salah ameenda klabu ya Turkey.
Taki. Eh, mimi hata nilikuwa na expect aingie Saudi.
No, it's okay. Yeah, but inamaanisha analipwa fiti. I think is the highest paid kwa hiyo league. Ametoa Victor Osimhen huyo wa Nigeria. Ndo alikuwa highest paid akiwa Galatasaray kwa hiyo league ya Turkey.
Ah. Hiyo timu ilikuwa ya nini? Ya Turkey. Ya nakumbuka hiyo t-shirt ya orange na red.
Yeah, iko ni Turkey.
So na Victor Osimhen siku hizi ako wapi?
Si yako huko Galatasaray.
Bado ako huko Galatasaray.
Yeah. Si ndio highest paid player kwa hiyo Turkish league.
Na najua na perform.
Sasa Salah ameingia ndo amemovertake.
Ah, shit, tu Nigeria mama. Yaani hawa watu wanakafunganga ka.
Leo ukafunga juu ukiona magari wanatembea nazo.
Manze ni foreign countries.
Yeah.
So una imaginingi kama huko anaishi hivyo na home.
Yeah.
Ah, home yeah. Na ujue saa home wanamuworship. Manze huyu mzee akikosa kwa timu yetu tumepigwa.
Yeah. But kuna wale like after all that life bado unaona. So ukigoogle utaona some footballers who are struggling in life.
Shit. Just some financial decisions.
Yeah.
Man, lakini hiyo pesa inakuwa ni mob.
Kuna boy pia anaitwaje, is from Ivory Coast. Alikuwa amewa mlami London akichezea Arsenal. Akaenda separate na familia na wife. Man ananga access ya watoto, anatumianga message, anamkulisha tu blue tick. Watoto walicorruptiwa na mother yao cause alikuwa amewamlami.
So na sasa hiyo yeye ako huko ama ako Ghana?
Akuko kwao, ako kwao Ghana ama Ivory Coast.
Ivory Coast. Oh yeah, alirudi tu mtaa.
Cote d'Ivoire, yeah.
Shit.
Alikuwa, but yeye alianza tu life tena fresh. So do you think na huko anasema alikuwa na nyumba kaa tatu London. Naona by the way, home is the best eh.
So after your divorce kwanza ni by the way, better kuinvest na home.
Ukidivorce na msa huko kwanza si
System haikuenda ifiti kama nini.
haikuendei fiti kwanza akikushtaki.
Na kesi kwa ni mzito kwanza ati kama ushai mslap ako na hiyo evidence. Hey.
So na wengi hata ukichekicheki utapata after all that money, your fame.
Ai shit.
But kuna wale tu wakiinvest. Mecheki pia akina Ronaldinho.
Lakini hiyo do ni mob.
By the way, amesign kuchezea klabu ya Italy.
Ronaldinho mgani? Ule mmoja.
Gaucho, eh. Amerudi, sidhani amesota, but at some point cause yeye alikuwa msee wa sherehe. Alikuwa Barcelona, alikuwa anaweza toka huko aingie France wakate, kesho ako na game. Like mko na game leo lakini hujui opponent.
Shit.
Na hujaingia like Juu asa walikuwa tu magenius.
Wewe unajua tu kuna game leo.
Walikuwa talent,
Akifika tu pale kiguza ball ni kuenda kuenda.
Si kama Cristiano ni talent, but Cristiano puts in the work, unaona?
Lazima put in the work na kukaa fiti pia mwili una maintain.
Unaona? But I say ukifuatilia msee anakuja tu training akiwa hangi, lakini wewe mwekee ball kwa mguu.
Atatoka nyinyi uone kwa uwanja.
So unapata kuishi hiyo luxury life na si ati mna fly na commercial, ni private.
Zipa commercial ni private nini.
So sinaona.
Na vile nilikuwa naona akifanya ma appearance nadhani huyu msee.
Okay, yeah, amepata. I think pia sidhani kama ako that badly off, but the moment alisign kulikuwa na so many questions why at his age.
Mbona urudi kuplay?
Sijui ako 40 what.
Ah. Ay ay ay.
So na alafu ameenda club ya league, si hata League 1, League 2, ako club ya third league Italy.
Ay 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 ay. Msemi
So alikuwa na question anyway. The reason behind that decision could be ako in debts. Naona vitu kama hizo.
So ndio maana anaenda hii do yenye anapata tu kwa hizo nini anachukua tu. Mseto ni bamba ni
Though I don't know cause World Cup pia nimemwona
mpia ma appearance hapa na pale.
akipiga ma appearance kiwa, lakini ukiangalia kama akina Ronaldo Nazario, kina Cafu, kina Beckham, maana wasi wali invest time yao.
Mbaya na akafunga mbaya. Kaa Beckham asikia ni billionaire mama yangu. But hata nani ni bamba.
Yeah, kuna
Anataka Terry na chikingi, yeye anakonga wana review sports. Instead nikatu hivyo idol, hata natafuta job kama ya kureview sports.
yeah.
Juu hii kitu sifanyi ati juu ni mimi napenda story ya ball, napenda ball.
Yeah.
So acha ni review.
Na uko na knowledge.
Niko na knowledge, unaona.
Yeah.
So hata station yoyote watanilipa fiti, waniweka na mse wa kawaida, wanajua nitachambua game vizuri.
Na kuna yeah.
Wakiwa na ule Ibrahimovic, nani, wakiwa hapo na chiki, nachambua game.
Yeah, anaitwa Lion.
Yeah. Wanachambua game vizuri, wanasema nani tunacheki nini nini, hii ni decision fiti team ku make.
Na Micah Richards.
Yeah. Nacheki, lakini sasa ati kunini? Hapana.
Na kuna wale uretire na wanaenda missing kabisa. Kuna jamaa alikuwa goalkeeper Barcelona and Spain, alikuwa anaitwa Victor Valdes. Kusema akiretire he'll go missing. Like si missing missing like, but not active in social media, ana account, you can't, huwezi mpata.
Anaenda chini ya maji mbaya.
Kama hata Rodri mwenye amecaptain Spain ikachukua World Cup, ana account, social media accounts, anakaa tu maisha low.
Aya. So mimi mtanicheki kwa TV nini, lakini kitoka hapo
Wakati nitaacha football, that's it.
ni hivyo.
Nasikianga tu ishi life simple sana, gari tu ni ya kawaida. Ana hiyo fancy life ama nini.
Wendi na hizi nini za my expensive stuff zingine.
Yeah, but life, mse choose life yake anyway. Yeah.
By the way, hata hapo kwa sure ile do yote niko nayo nita survive for long na watu na nini.
Yeah.
Lakini hiyo tina fly cities kukata.
Naonanga huko majuu mse akiretire anaenda in the woods. Anaenda tu kubangaiza huko.
Ndo tu unatulia huko hivyo tu.
Wewe utakuwa unatoka hapo na kigun unaenda hapo hunting.
By the way, unasema ni hunting na manini. By the way, unatulia tu.
Yeah.
Hata una story mob.
Inakuwa fiti.
Haya, tukafungia hapo.
Yeah, man.
Yeah, like, subscribe and comment. See you on the next one. Peace out.